Uamuzi wa serikali ya mpito ya Misri kuwaondoa wafuasi wa rais aliyepinduliwa Mohamed Morsi na wanaharakati wa chama cha Kiislamu cha Muslim Brotherhood kutoka makambi mawili makubwa ya malalamiko mjini Cairo yamesababisha viongozi wa dunia na hasa mshirika wake mkubwa wa Marekani kuchukua hatua isiyo ya kawaida kulaani vikali uamuzi huo. Wiki mbili tu zilizopita, waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry aliipongeza serikali ya mpito inayoungwa mkono na jeshi kwa kujaribu kudumisha demokrasia nchini Misri baada ilipomwondoa madarakani Rais Mohamed Morsi mwenye kufuata utawala chini ya misingi ya kidini ya Kiislamu alipoondolewa hapo Julai 3. Lakini siku ya Jumatano, Kerry alikuwa na kauli tofauti kabisa na kali zaidi.
The United States strongly condemns today's violence and bloodshed across Egypt. It's a serious blow to reconciliation and the Egyptian people's hopes for a transition towards democracy and inclusion.
Marekani inalaani vikali ghasia za leo na umwagikaji damu kote nchini Misri. Ni pigo kubwa kwa upatanishi na matumaini ya wananchi wa Misri ya kuwepo na mpito kuelekea demokrasia na kuhusishwa wote.
Manal Omar wa taasisi ya amani ya Marekani hapa mjini Washington alizungumzia jukumu la Marekani katika mzozo wa tabaka mbalimbali za jamii wa Wamisri huko Misri mapema mwezi huu. Anasema ombi lao kuu ni kuitaka serikali ya Marekani kuhimiza majadiliano yafanyike kati ya makundi yanayohitilafiana katika taifa hilo la Kiarabu badala ya kupendelea upande mmoja au mwingine.
There were several people who asked that I deliver that message coming back to Washington, saying, whatever happens, U.S.
Kulikuwa na watu kadhaa walioniomba niwasilishe ujumbe ninaporudi Washington na kusema chochote kitakachotokea Marekani inabidi kuhamasisha itikadi, kuhamasisha kutotumia ghasia.
should be promoting principles, it should be promoting nonviolence. They shouldn't get involved in terms of who does it and how it looks like, but really staying true to the principles that the U.S. wants to see.
Haijawabidi kujihusisha katika upande wa nani anafanya kitu gani na itaonekana namna gani, lakini kwa hakika inabidi wabaki chini ya misingi ya itikadi ambazo Marekani inataka kuona.
Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon naye amesema Bwana Ban amesikitishwa kwamba wakuu wa Misri walichagua kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji.
The Secretary General also believes firmly that violence and incitement from any side are not the answers to the challenge.
Katibu mkuu pia anaamini kwa dhati kwamba ghasia na uchochezi kutoka upande wowote si majibu kwa changamoto zinazoikabili Misri.
Serikali ya Cairo ilipokea ujumbe sawa kutoka kwa msemaji wa Umoja wa Ulaya Peter Stano huko Brussels.
Let me reiterate the EU's position that the violence does not lead to any solutions, and that's why we are urging strongly all parties to exercise maximum restraint.
Hebu nirudie kueleza kwamba msimamo wa EU ni kwamba ghasia hazipeleki kutanzua tatizo lolote lile, na hiyo ndiyo maana tutahimiza kwa nguvu kwa pande zote kustahimiliana.
Katika mataifa ya Kiislamu yanayomuunga mkono kiongozi aliyepinduliwa, kulikuwa na sauti za hasira kutokana na utumiaji nguvu uliofanywa na jeshi la Misri lililomwondoa madarakani. Wanaharakati wa Kiislamu katika mji mkuu wa Uturuki, Ankara, waliimba nyimbo za kumtaka mkuu wa majeshi ya Misri Abdel Fattah El-Sisi kuondoka. Rais wa Uturuki Abdullah Gul aliituhumu serikali ya Misri kuandaa uvamizi wa kijeshi dhidi ya raia na kueleza kwamba ni jambo lisilokubalika. Waungaji mkono wakuu wa Morsi, Iran na Qatar zilitoa matamshi kama hayo. Wakuu wa Misri wanasema baadhi ya waandamanaji walikuwa na silaha na kuwafyatulia risasi maafisa wa usalama. Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu zilijizuia kukosoa utumiaji nguvu. Mataifa haya mawili yanakipinga chama cha Bwana Morsi cha Muslim Brotherhood na kuunga mkono serikali iliyochukua nafasi yake kwa kutoa mabilioni ya dola za msaada. Abdu Shakur Abud kutoka Washington.